Habari, karibu kwenye YouTube channel yangu ya Mapishi na Jiko. Kama ni mgeni hapa, basi usiache kulike na kusubscribe. Karibu sana. Leo nitaelezea story yangu ya namna ambavyo nimejifunza kupika keki mpaka nilipofikia sasa hivi. Bado sijafika pale ambapo natamani nifike, lakini kwa kiasi chake namshukuru Mungu tu kwa sehemu ambayo nimefika. Kwa hiyo nikasema basi ngoja hata nitoe video ya namna ambavyo nimepitia changamoto na namna nilivyoanza. Basi nilikuwa tu nimemaliza chuo, nimeolewa, kwa hiyo nikopo na biashara, lakini sasa baada ya kuolewa nikawa biashara ikawa nimeifunga, nimehamia kwa mume wangu, lakini sina kazi yoyote na kukaa tu nyumbani. Basi nikasema nijifunze kupika keki. Ndio hiyo keki ya kwanza hapo nilijifunza, nilipia darasa la 2000 nikaweza kupika hii keki hapa. Kwa hiyo nikawa nimeanza kujifunza kupamba hivyo, hizo ndio keki zangu za kwanza kujifunza kupamba. Kwa hiyo nikawa ninajifunza kupamba na najitahidi, lakini hiyo ni keki ya kwanza. Kwa hiyo nikawa najitahidi hivyo hivyo najifunza. Nikawa nimepamba hii ni ya pili najifunzia. Tulikula tu nyumbani, kwa hiyo nikajifunza kupipe hapo. Walai inaonekana onekana. Lakini ndio zilikuwepo za kwanza. Kwa hiyo kama na wewe unaanza, basi jitahidi kujifunza kupika keki kwanza, uweze kupika keki, afu unajifunza sasa kupamba taratibu, utaweza tu kunyoosha. Hii kwa ni birthday ya mume wangu, kwa hiyo nikawa sasa ndo nikatengeneza hii keki, tukawa tumepost, yani ndio keki za kwanza kabisa kutengeneza. Kwa hiyo tukawa tumekula, tukawa tumewapa watu. Baada ya kuwapa watu nikawa nimepata oda. Mtu akatokea akasema, "Eh, jamani, kumbe mke wako anajua kutengeneza keki." Kwa hiyo wakawa wametoa oda hiyo keki hapa, ndio ilikuwa ni oda yangu ya kwanza. Kwa hiyo nikawa nimepost, watu wakaniambia unajua, umeweza kabisa, keki nzuri kabisa. Lakini keki niliuza 25,000. Nilikuwa sijui, yani sijui biashara, lakini natamani tu kufanya. Kwa hiyo kama naona unaanza, jitahidi tu unafanya. Mwanzo jitahidi unafanya. Kama haujajifunza popote, yani unakuwa unajifunzia hapo hapo na wale watu ambao wanajua kabisa unajifunza. Hii ni oda yangu ya pili. Baada ya kutoka hiyo akaniletea mteja huyu hapa. Kwa kama na wewe unajifunza, jitahidi kufanya zile ambazo za watu ambao wanakubali kufanya. Kwa hiyo nikawa nimepata hizi oda tatu. Hizi oda niliziuza 30,000 30,000, zilikuwa za graduation. Kwa hiyo ilikuwa ni royal icing hapo. Kwa hiyo icing yenyewe ilikuwa inachuruzika, ni nyepesi kama unavyoiona, yani ni nyepesi kusema la ukweli. Lakini watu walizipenda kwa sababu zilikuwa ni kubwa, niliweka kwenye bezi ndogo, lakini ilikuwa ni mwanzo. Kwa hiyo nikawa sina oda tena, nikawa nimetengeneza keki nikawapelekea watu tu wale. Basi ilikuwa ni kikundi cha kwa nikawapelekea, basi kwa walau wanitangazie tangazie, na nilipata oda kutokea huko. Nikawa natangaza na mtandaoni. Hii ndio oda yangu ya kwanza ya kutokea mtandaoni. Nikawa nimepata oda hii, mtu akaiona akaniambia basi niletee keki, kwa hiyo nikamtengenezea hii. Aliipenda. Japo sio nzuri sana, lakini aliipenda kusema za kweli. Na amekuwa mteja wangu, na hiyo keki ya kwanza kabisa ya happy birthday ya nani topa nyeusi ni ya kwake. Kwa hiyo keki nyingine ya pili nilipata tu baada, sio mtandaoni. Hii ni mtu tulikuwa tunafahamiana tu akanipa oda. Jamani hii oda nilitamani hata kulia, maana oda ilikuwa mbaya. Alafu kwenye birthday kulikuwa kuna zawadi ameletewa keki nyingine nzuri sana. Jamani imetoka bakery nzuri, alafu kuna mimi ndio mwagia hivyo. Niliumia, lakini nikawa natamani kukata tamaa, lakini ndio hivyo. Hapo hapo kwenye birthday nikapata hiyo oda. Nikapata hiyo oda bwana, nikasema najitahidi kuitengeneza, ilikuwa ni ya Christmas. Lakini nilikuwa sijui kuna kukaa vijiti katikati, basi keki ikapinda kama hivyo. Yani nimefika kwa mteja hilo ua la juu limevunjika. Yani acha tu. Lakini hivyo nikarudi nikawa nasema mimi sitaki tena biashara, bora nifungue tu duka nikae nitulie. Lakini nikawa watu wananiambia usikate tamaa hivyo hivyo. Kwa hiyo nikaanza kuposti mtandaoni, naendelea kuposti mtandaoni. Hizo ni oda za kwanza kwanza. Kwa hiyo nikawa najitahidi kunyoosha. Nikipata oda najitahidi, yani hata naweza nikafanya keki siku nzima. Najitahidi kunyoosha hii keki, nikawa nimetengeneza, basi nilipata oda. Yani nikatengeneza keki vizuri hivi, basi nikapata oda. Kwa hiyo nikawa najitahidi hivyo hivyo. Kwa hiyo kama ndio umeanza biashara ya keki, jitahidi kwanza ujue kupika keki, uanze kujifunza kupamba taratibu. Ile oda ambayo imepinda ile ya Christmas ndio huyo alioda nyingine hii hapa baada ya mimi. Kwa hiyo nikawa najitahidi hivyo hivyo. Changamoto ni nyingi kusema la ukweli, lakini cha msingi usikate tamaa. Jitahidi kufanya kitu bora kila wakati. Unapopata oda, jitahidi keki zako ndani ziwe nzuri, msikilize mteja, jitahidi kuposti WhatsApp, jitahidi kuposti mtandaoni kama una TikTok, una Instagram, una Facebook, jitahidi kuambia watu, boda akikuleta mwambie ninauza keki, huwezi jua atamwambia nani. Hivyo jitahidi tu kufanya kazi zako kwa bidii, Mungu naye anafungua milango. Usiache kusali, usiache kutoa sadaka, jitahidi kiukweli, jitahidi kuambia watu, lakini uwe unasali, kama ni Muislamu unaswali, hivyo.
Kwa nitaelezea changamoto, naandaa video ya changamoto, maana nilikuja nikapata changamoto, nilipata mimba, kwa hiyo ikawa inanitesa. Kwa hiyo nikapata bed rest, nikazuiliwa kufanya kazi mpaka nijifungue na nikajifungua na operation. Kwa hiyo changamoto zikawa ni nyingi kusema kweli, ndo nimerudi. Lakini yote kwa yote, kwenye biashara yoyote hamna biashara ambayo haina changamoto. Kwa hiyo usifikirie kwamba biashara nyingine ukiacha ya keki haitakuwa na changamoto. Jitahidi kukabiliana nazo, usikate tamaa. Kama una swali lolote karibu uulize kwenye comment hapo. Usiache kulike na kusubscribe. Karibu sana kwenye channel yangu. Asante kwa kunisikiliza.